Sasa Lado ana endorse Winnie.
For deputy party,
Ati you are going to be a deputy party.
na inawezekana pia kuwe deputy president because inasemekana UDA kwa hii coalition ya ODM na UDA, UDA haiwezi toa president na deputy.
Ana deputy. Ati Winnie akue deputy ya Ruto 2027.
Inasemekana.
Nyumbani mapema.
Kwa nini?
Siku bwana. Are you know bwana, kwani wacheni mambo ya bwana wewe sometimes unataka vitu zingine zi make sense. Winnie anafaa tembea na Babu, Winnie anafaa tembea na Sifuna. Na kwani hata Lado ni mzee anatembea naye aje? Lado ni mzee, kwani sasa Lado na Winnie wako kwa class gani? Sasa wakichukua Oburu kama party leader na Winnie akue kama deputy na party iende hivyo. Wakisema wao hawakuhusika na hiyo mambo ya kuuza party, utakataa. Aladwa, people like Aladwa walikuwa parasite in the field of Raila Amolo Odinga. Hii Winnie lazima jue kama anataka kusimama Bondo, kama Winnie anataka kusimama Bondo kama senator wa Siaya County 2027, support Oburu, support Ruto. Hiyo you uko free. If you want to fight for Bondo nini Siaya senator kama 2027, uko free, just support William Ruto. But if you know you are going to vie a seat in within Nairobi County, do not support Ruto. I'm telling you the truth. Ruto hana ground hapa. Ni a leader na yeye ni president, afai react vile ali react vigorously jana, na sikudanganyi, ataenda nyumbani. Ruto akuli, wachana mambo ya gym. Wachana mambo ya gym, alikuwa anasema anaenda gym. Gym gani? Gym gani? Hati ende gym ukate weight. Watu wanataka kunona, wewe unakata weight. Ruto ako na stress mbaya sana. Ruto ako na stress mbaya sana. Sikudanganyi, Ruto saa hii Ruto akiresign as the president of Kenya, Ruto atakaa tu one month, Ruto atatoa kitambi. Atatoa kitambi.
Ni Tedd Agwa right here na niko hapa na Kennedy Songa Songa. It's time ya siasa, vitu zimechacha on social media and everything. So tuko na a lot to talk about. Ni aje Songa Songa?
Niko fiti bana. Niko fiti.
Nice. Last time tumeongea vitu mob, lakini within one week tumeona vitu zimeongezeka. Politics tension ziko juu. Umeona jana president wakina Gachagua, lakini pia kuna hii kitu ya NDC ya ODM, kuna Linda Mwananchi, Linda Ground, kuna hii story ya Winnie Odinga jana, hizo vitu zote. Tuanze na what is happening, what's trending right now. Umeona president akijibizana na kina Riggy G, kina Matiang'i, na kitu gani unaweza sema kuhusu hiyo?
Nimeona kwanza nimeshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Mimi ni Kennedy Songa Songa na mimi ni anti Ruto. Mimi ni anti Ruto. Na mimi napenda Rigathi Gachagua sana vile anasukuma Ruto. Na umejua akisukuma Ruto hivi, Ruto ana confuse yeye ni president na anasahau. Sasa hata zile vitu alienda kufanya Kakamega, alienda kufanya matusi. Unaona? Sasa alikuwa juu ya gari anatusi Rigathi Gachagua, anatusi Eugene Wamalwa, anatusi Matiang'i. Sasa umejua amesahau, anafaa aende pale aseme, umejua hata alidanganya watu mpaka sasa uongo ikaja. Sasa hii ni matusi. Ameweka personal. Na sikudanganyi. Ni a leader na yeye ni president, afai react vile ali react vigorously jana. Na sikudanganyi, ataenda nyumbani. Hiyo ndio sasa ameshapata safari ya kwenda Sugoi. Hata tu hivi vile alianza tu hivi. Umejua wale watu opposition wayuko kazi. Wayuko kazi. Kazi yao ni Ruto. Sisi hatuko kazi. Kazi ni Ruto must go. Na umejua Ruto ako kazi. Anataka ku maintain hiyo mali yako na afanye maendeleo. Sasa umejua amesahau kufanya maendeleo. Sasa kazi anafanya ni matusi. Na I'm telling the truth. The more anatusi hao wengine, the more atakonda na the more pia atakufa haraka. Hey, hiyo iko. Ruto ako na stress mbaya sana. Ruto ako na stress mbaya sana. Na akienda hivi hata anasagonjeka. Bwana, sijawahi ona president ako juu ya gari mbele ya wamama na watoto na wazee.
Hati huyu mwingine unaona hapo, huyu bwana brother yake alikufa akamwachia bibi. Huyu kijana unaona hapo, huyu amewekwa, huyu hata hana bibi, ako tuna hata hajafanya nini, hajajenga. Hata huyu ni kijana wa huyo Eugene Wamalwa. Unanipata hapo? Zile vitu alisema jana, hata mimi nikinisonga songa siwezi toka kwa mdomo yangu. Na huyu ni president anaongea hivyo. Na nani Albert Ojwang aliongea tu vitu kadogo sana, ni kuandika tu na aliuawa.
Ukisema hivyo, what about Riggy G?
Bwana
Riggy G pia
Riggy G sasa ni raia. Kwa Riggy G anafanya kazi gani? Sasa kazi yake ni nini? Sasa ni kazi yake ni ku make sure Ruto must go home. Because Riggy G ndiye alimleta. Anajua vile atamrudisha nyumbani. For example, kama wewe umeleta bibi yako, umetoa bibi yako kwao, umejua vile ulimtoa na unajua vile unaweza kumrudi. Riggy G alituletea huyu mtu na Riggy G amekubali, anamrudisha. Na sisi pia tumechoka naye. Let us support Rigathi Gachagua atusaidie kupeleka huko nyumbani mtu huyu nyumbani. Alafu tuweke mtu tunataka kuweka hapo. All in all ni one term. Anaenda hivi this one why. Umejua, for example, hata wewe ama mimi, umejua sisi wote kuna siku tutakufa. Hatutakaa kwa hii dunia permanent na tutakaa milele. Saa hii for example mtu akuja aseme wewe kesho unakufa. Kitu gani unaweza fanya maana? Ama aseme next year ama 2020 tutaenda. Umejua uta make sure umekula vitu zako zote. Hata use kila kitu, sasa ubaki unasema sasa hata kama hiyo kifo inakuja, sasa mimi niko free. Unaona? Wacha sasa nikufe. Ndiye Ruto. Ruto anajua anaenda nyumbani. Sasa anafanya chochote. Zile vitu, yani ye Ruto anakasirika ba. Ruto anakasirika. Because Rigathi Gachagua alimwambia unaona vile amekonda. Na ni ukweli, akuli. Ruto akuli. Wacha na mambo ya gym. Wacha na mambo ya gym, alikuwa anasema anaenda gym. Gym gani? Gym gani? Hati ende gym ukate weight. Watu wanataka kunona, wewe unakata weight.
Tumeona jana
Wacha tu nikuulize ndugu yangu. Watu wanataka kunona na Ruto anakata weight. Na hata Biblia inasemaje? Better ukule mboga kwa nyumba kuna amani kuliko kukula nyama kwa nyumba kuna kelele. Ruto anakula nyama lakini kwa nyumba yake kuna kelele. Yule Ruto amekonda. Atanona saa ngapi na hii nyumba ni kelele tupu. Kwa social media watu wana discuss Ruto usiku na mchana. Mimi na discuss Ruto hapa, Rigathi Gachagua anamdiscuss, Sifuna anamdiscuss, mama anamdiscuss. Sasa kila mtu analia mpaka hata Mungu. Sasa hii Ruto akiomba hata maombi yake fiki hapa. Maombi yake inaanguka tu hapa. Unaona? Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu. Maombi ya Ruto ni kelele mbele ya Mungu because Wakenya wanalia mara nini? Mtu anabomoa nyumba za watu, mtu analia. Kuna mama anakaa kwa hiyo nyumba, bwanake alimwacha kwa hiyo nyumba for less than, no, for more than 20 years. Huyo mtu anafukuzwa. So which is which? Hawezi kuwa na amani. Ruto hatakuwa na amani, sikudanganyi. Na so long as kama una amani kwa moyo yako, ugonjwa, hata ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, Ruto anakonda because sikudanganyi, Ruto saa hii Ruto akiresign as the president of Kenya, Ruto atakaa tu one month, Ruto atatoa kitambi. Atatoa kitambi.
Hebu turudi kwa ODM. Tumeona jana Winnie Odinga inasemekana ako on her way to the Oburu side of ODM, Linda Ground side, na inasemekana kuna kiti anapewa pale ya deputy party leader kwa hii NDC yenye inakuja ya 27th. Wewe kama mtu wa Linda Mwananchi, na all along tumejua Winnie Odinga ni part of your team, but tumemwona ako na kina Ladwa, watu wa Oburu. Kwanza hiyo unaongeleaje?
Sawa. Hiyo that's a good question. Na umeask hiyo question in a good time. Nataka kumwambia Winnie hivi. Bwana, hii ni politics. Hakuna huruma. Na decision ata make leo hii ita judge maisha yake ama future yake in this field of politics. Ili kitu ata decide kufanya. Unaona? Amewekwa kwa temptation. Aende pande ama aende pande hii. Ni kama Yesu aliwekwa kwa temptation na shetani.
Kamwambia ukichange hizi mawe sikwe bread ndugu yangu, na alikuwa njaa because alikuwa for 40 days hajakula. Eh? Kamwambia tena wewe tupande juu, alipanda juu juu ya temple, wakaangalia chini, ukamwambia wewe ukinilu niombe, seme mimi kama Mungu wako nitakupea hizi kingdom zote. Hiyo ndiye vile shetani alipromise Mungu Yesu Kristo kingdom, ndiye Winnie pia alipromisiwa deputy party ya ODM. Na Yesu angekubali kuchukua hiyo kingdom, angefail hapo hapo. Shetani angechukua mamlaka yake. Kweli ama si kweli? Ndiye nasema hata Winnie akikubali kuchukua hiyo mamlaka, hapo hapo ndiye ata destroy maisha yake na maisha yake, destroy future yake in the field of politics, na atakuja kuregret mbaya sana. Sikudanganyi. Because Babu Owino na Sifuna wako na watu na wako na watu kwa ground mbaya sana. Wako na watu because wamesimama na kitu ya ukweli. Oburu Gladys Wanga ni timu tumbo. Ile ni timu tumbo, timu beba mkono, timu ana msimamo, timu twende twende. Wana kitu, wana agenda, wana sera. Kazi yao ni kuimba wimbo ya Ruto, two term broad base, two term broad base. Oburu anapiga bass, nani anapiga soprano, Gladys Wanga na nani na Junet alto. Sasa Junet akisema alto, akipiga alto, Oburu anapiga bass na Gladys Wanga ni soprano. Sasa watu wanasonga. Ndiye nasema hii Winnie lazima jue kama anataka kusimama Bondo, kama Winnie anataka kusimama Bondo kama senator wa Siaya County 2027, support Oburu, support Ruto. Hiyo you uko free. If you want to vie for Bondo nini Siaya senator kama 2027, uko free, just support William Ruto. But if you know you are going to vie a seat within Nairobi County, do not support Ruto. I'm telling the truth. Ruto hana ground hapa. Ndugu yangu hapa Mkamba anasema one term. Mkikuyu anasema one term. Mluya anasema one term. Mkisii anasema one term. Mpaka Giriama wanasema one term. Watu wamechoka. Alafu kuja na Wajaluo peke yake watakupea kura. Ama ni hao ni watu timu tumbo kama Gladys wako watakula pesa yake, alafu akisha fail wanamcheka. Bwana, umejua Jaluo mwenzangu watu akisha fail anakuchekelea. Unajua Jaluo mwenzangu vile ukijaribu kitu na ukose kupiga kitu kupata vile wanakuchekelea. Wawache kuharibu future ya Winnie. Na unaona mtu kama Ladwa. Winnie anatembea na Ladwa. Yaani sometimes tembea na class wako. Ndugu yangu, tembea na mtu class yako, anaweza kupea advice. Advice gani ya Ladwa anaweza pea Winnie? Advice gani? Ah, sasa wewe unianza hiyo question yangu. Advice gani Aladwa anaweza pea Winnie? In this field of politics. Wale ni macartel. Mtu ametembea na baba yake akakula baba yako mpaka baba Raila Amolo Odinga akaanguka chini. Kura gani Aladwa, people like Aladwa walikuwa parasite in the field of Raila Amolo Odinga. Alafu yeye pia anakuja tena na chip in. Anaingia kwa hiyo kingdom. Lazima utumie tu akili vizuri. Nataka kumwambia Winnie, Winnie ako smart. Ako smart na tena watu wanampenda na watu wanamuonea huruma because of Raila Amolo Odinga. Na hata mimi kidogo songa nampenda because alikuwa maandamano, tulikuwa na yeye. Na hata masaa tulikuwa na yeye kwa maandamano. Aladwa alikuwa wapi? Aladwa is not a freedom fighter. Winnie is a freedom fighter. You cannot compare Winnie with Aladwa. It means Winnie afai kutembea na Aladwa. Birds with same feathers flock together. Winnie anafaa tembea na Babu, Winnie anafaa tembea na Sifuna. Na kwani hata Aladwa ni mzee, anatembea naye aje? Aladwa ni mzee. Kwani sasa Aladwa na Winnie wako kwa class gani? Si Winnie akitembea na Babu Owino na Sifuna, unaangalia hao watu kweli, unaona future. Sasa Aladwa na Winnie, unaona future gani wewe ndugu yangu? Future gani unaona? Just tell me. Eh? Future gani unaona? Sasa Aladwa ana endorse Winnie.
For deputy party,
Ati you are going to be a deputy party.
na inawezekana pia kuwe deputy president because inasemekana UDA kwa hii coalition ya ODM na UDA, UDA haiwezi toa president na deputy.
Ana deputy. Ati Winnie akui deputy ya Ruto 2027.
Inasemekana.
Nyumbani mapema.
Kwa nini?
Siku bwana. Are you know bwana, kwani wacheni mambo ya bwana wewe sometimes unataka vitu zingine zi make sense. Bwana, wacheni kuharibu future ya mtoto ya Raila Amolo Odinga bwana.
Kwani hawezi kuwa deputy president?
Ya nani?
Kenya.
Atafuata nani? Ya Ruto. Unaweka Winnie na Ruto. Unataka kuchafua jina yake?
Si ndio nakwambia analetwa kuwe na position pale ODM, si ndio? Akishakuwa deputy party leader.
ODM gani? ODM ni mbili.
ODM ya Linda Ground,
Ya Linda Ground. Hiyo Linda Ground inaenda wapi?
Si ndio wako coalition na broad based ya 2027.
Ndugu yangu. Yaani akwe Linda, umezaona chama ni ya, umezaona maiti ikikuwa chama ni ya maiti.
Sikuelewi.
Wanataka hii party ikiisha, watasema Winnie na Oburu ndiye waliuza party. Oburu ni brother ya Raila Amolo Odinga. Kweli kama si kweli? Kweli kama si kweli? Na Winnie ni mtoto ya? Ikifika hapo mbele watasema hao ndio walikula, because wakichukua Oburu kama party leader na Winnie akue kama deputy na party iende hivyo. Wakisema wao hawakuhusika na hiyo mambo ya kuuza party, utakataa.